Hivi unafahamu kwamba kila binadamu ana kaulevi kake? Yaani kwamba kuna kitu anapenda sana kufanya kiasi kwamba inakuwa ni addiction yake. Sasa hawa ni macelebrities weusi kwa upande wa movies, music na basketball ambao wao wapo addicted sana na seksi. Yaani wasipojihusisha na swala la seksi, basi kwao inakuwa ni changamoto sana kuwa sawa kiakili. Lakini kabla sijaanza kukutajia mastaa hao, vipi kibongobongo, unadhani ni celebrity gani ambaye yeye yupo addicted sana na seksi? Kwa upande wa Marekani, mtu wa kwanza ni Kanye West. Kanye West yupo addicted sana na seksi. Alishawahi kuhojiwa akasema tatizo hilo lilianza kumsumbua toka akiwa na miaka 5. Anasema akiwa na miaka 5, siku moja baba yake aliacha mezani magazine ya Playboy. So Kanye akaichukua ile magazine na kuanza kuangalia zile picha za utupu za wadada. So toka hapo akawa addicted kuangalia picha za namna hiyo. Alivyokuja kukua akajikuta akiangalia zile picha tu, basi anapata na hamu ya kufanya mapenzi. So anasema hapo lazima atafute mwanamke chap. Mara nyingine amekuwa anatumia addiction hiyo kama njia ya kupunguza stress. Ila kwa hivi sasa Kanye yupo kwenye kupambana na kuondoa hali hiyo ambayo anasema imemwathiri sana kisaikolojia kiasi kwamba mahusiano yake ya kimapenzi na biashara yanakuwa hayaendi vizuri. Namba 2 ni Wilt Chamberlain. Huyu ni legend wa basketball ambaye nje ya kutengeneza rekodi nzuri ya mchezo huo wa kikapu, lakini pia alistua sana watu kwa rekodi yake ya idadi ya wanawake aliyowahi kulala nao, yaani kufanya nao mapenzi. Kwenye memoir yake ya mwaka 1991, A View from Above, Wilt aliwashangaza mashabiki zake na kuacha midomo wazi baada ya kueleza kwamba ametembea na wanawake 20,000 ambavyo inakadiriwa amefanya hivyo kwa muda wa miaka 40. Wataalamu wa mahesabu, hem tusaidieni hapo. Kwa siku jamaa alikuwa analala na wanawake wangapi? Kitu cha kushangaza, jamaa hajawahi kusema kwamba yeye yuko addicted na sex. Swala la yeye kuwa na wanawake wengi imekuwa kama sehemu yake ya maisha, na hiyo inatokana na umaarufu aliopata toka akiwa mdogo kama mcheza basket, ambapo wanawake wengi walikuwa wanavutiwa naye. Wilt hajawahi kufanya namna yoyote ya pengine kutaka kupata msaada wa kisaikolojia. Kujihusisha kimapenzi na wanawake wengi anachukulia kama sifa ya kuonyesha kwamba yeye ni mwamba kweli kweli. Endelea kufuatilia listi hii kupitia chaneli yetu ya YouTube, kwani kuna watu wamo kwenye listi ambao hutowategemea kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Namba 3 ni Jada Pinkett Smith. Jada alishawahi kufunguka kuhusu kuwa addicted na sex kwenye moja ya vipindi vyake vya reality show ambacho kinaitwa Red Table Talk, ambapo anasema alijigundua kuwa yupo addicted na sex pale alipokuwa anaitumia sex kama njia pekee ya kupunguza msongo wa mawazo au stress fulani. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba Jada alikuwa kila anapopata changamoto fulani, basi yeye hukimbilia kufanya mapenzi ili kutoa stress ya jambo hilo. Ni kama vile mtu ambaye akipata changamoto anakimbilia kunywa pombe akiamini itamuondolea mawazo, then pombe ikikata mawazo yanarudi pale pale, then anakunywa tena pombe. Sasa na Jada naye alikuwa kwenye situation hiyo, isipokuwa yeye alikuwa anakimbilia kufanya sex. Anasema issue hiyo imemsumbua kwa miaka mingi sana, mpaka baadaye alipokuja kuadmit na kuomba msaada wa kitibabu ili apone addiction hiyo. Anasema kwa sasa anaendelea vizuri. Namba 4 ni Mike Tyson. Mike Tyson ni mmoja wa watu waliopata umaarufu mkubwa na pesa nyingi sana mwanzoni mwa miaka ya 90, kitu kilichopelekea kujihusisha kimapenzi na wanawake wengi. Anasema sex addiction na matumizi ya madawa kulevya vilichangia sana kupelekea kujikuta kwenye matatizo ya kisheria na kupelekea kufilisika kwake. Inaelezwa starehe kubwa ya Mike Tyson kipindi kile ilikuwa ni kulala na wanawake wengi kwa wakati mmoja, huku wakitumia madawa kulevya kama kichocheo chao cha kufanya mapenzi. Lakini mwishoni mwa miaka ya 90 Mike Tyson alikubali kuwa ana tatizo hilo la sex addiction na anahitaji msaada wa kitibabu. Kwa sasa anaendelea vizuri na amefocus zaidi na mambo ya familia yake, japo hawezi kufuta kile alichokifanya wakati wa kuvuma kwake miaka ile ya 90. Namba 5 ni Chris Brown. Japo Chris Brown hajawahi kuadmit popote kwamba ana tatizo la sex addiction, ila wataalamu wanasema tatizo hilo analo. Hiyo ni kutokana na uvunjikaji wake wa mahusiano yake, ambapo yeye mwenyewe alishawahi kusema issue za sex ndio sababu kubwa zinazopelekea asiwe na mahusiano ya muda mrefu. Inaelezwa kwamba Chris akiwa mdogo alikuwa kwenye mazingira au jamii ambayo uzinzi na ngono vilikuwa vinachukuliwa kama kitu cha kawaida kabisa. So hiyo imeathiri sana tabia ya Chris, kwani naye amekuwa anachukulia poa kujihusisha kimahusiano na wanawake tofauti tofauti. Ukizingatia pia yeye ni star, basi inakuwa rahisi sana kuwapata warembo. Japo Chris amekuwa akifanya namna ya kuboresha tabia yake, ila issue hiyo ya hypersexuality imekuwa ni changamoto kuifuta. Anasema ni kazi ngumu sana kutoa tabia iliyojengwa toka kipindi cha utoto, ila anasema hatokata tamaa mpaka aje afanikiwe kuwa mtu bora na mfano mzuri kwa watoto wake na kwa jamii kwa ujumla. Namba 6 ni Terry Crews. Achilia mbali kufanya vizuri kwenye uwanja wa filamu, Lakini Terry amekuwa akisumbuliwa na addiction ya kuangalia pornography. Tabia hiyo alianza akiwa bado mdogo na ikazidi kuongezeka baada ya kupata mafanikio Hollywood. Japo alikuwa anaficha hiyo tabia, anasema kwa miaka mingi amekuwa akiangalia pornography kama njia ya kupunguza stress na kama njia ya kumwongezea hali ya kurelax. Unaambiwa Terry muda mwingi akiwa hana kitu cha kufanya, alikuwa anajifungia kwenye ofisi yake ya nyumbani na kuangalia hizo video za ngono. Tatizo hili lilikomaa mpaka siku moja mke wake ikabidi amchane ukweli na kumwambia atafute solution ya hiyo tabia yake, vinginevyo ndoa yao itakuja kuvunjika. So jamaa ndio akaanza kutafuta utatuzi wa tatizo hilo, ikiwa ni pamoja na kuwaona wataalamu wa afya ya akili na kuwa open kuhusu tatizo hilo, na kwa sasa ameweza kujinasua kutoka kwenye tatizo hilo. Namba 7 ni Bill Cosby. Heshima ya Bill iliporomoka baada ya wanawake tofauti tofauti kujitokeza na kumshtaki kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono. Inaelezwa kwamba Bill Cosby alikuwa na tatizo la sex addiction kiasi kwamba kumpelekea kuwa anawawekea wadada vilevi vikali kwenye vinywaji, especially mabinti wadogo, kisha anawabaka. Issue hizo alikuwa akifanya kwa miaka mingi mpaka pale alivyokuja kuwa exposed wakati wa uzee wake na kumpelekea kufungwa na baadaye kuachiwa, huku akiwalipa fidia ya pesa nyingi wahanga wa matukio yake. Japo Bill Cosby mwenyewe hajawahi kukubali makosa hayo. Namba 8 ni Usher. Pamoja na kufanya kwake vizuri kwenye muziki, Usher amekuwa akitajwa sana kwenye kujihusisha na mahusiano ya wanawake wengi tofauti tofauti, huku ikielezwa kwamba kuishi kwake kwenye mazingira yaliyozungukwa na mambo ya zinaa wakati wa utoto wake kumempelekea naye pia kuwa na tabia ya kupenda kuwa na wanawake tofauti tofauti. Japo Usher hajawahi kukubali kuwa ana hilo tatizo na kufocus zaidi na maisha yake ya private na familia yake na nguvu kubwa kuweka kwenye career yake ya muziki, haijapunguza rumors ambazo zilisambaa kwamba kuna wakati aliwaambukiza wasichana tofauti tofauti gonjwa la ngono, yani herpes. Namba 9 ni Kevin Hart. Pamoja na kuwa mmoja wa wachekeshaji wenye mafanikio makubwa Hollywood, Kevin aliwahi kukumbwa na tuhuma za kumchiti mke wake kwa wanawake tofauti tofauti mpaka kupelekea kutaka kuvunjika kwa ndoa yake. Kevin hajawahi kusema kama ana tatizo la sex addiction, ila mara kadhaa amekuwa akisema kwamba changamoto kubwa ya umaarufu ni namna ya mtu kuwa mwaminifu kwa mpenzi wako kwenye macho ya jamii. Anasema anajutia sana matendo yake ya uhuni kwa wanawake, kwani kidogo tu uhuni huo uvunje ndoa na familia yake. Kwa sasa Kevin focus yake ipo kwa ndoa yake na familia yake, ambapo anapambana kurudisha trust yake kwa mke wake. Ila kitu cha kuchekesha ni kwamba Kevin anatumia makosa yake kama moja ya vichekesho vyake anapokuwa kwenye jukwaa la uchekeshaji. Namba 10 ni R. Kelly. Huyu alishawahi kutajwa kama King of R&B, lakini tabia yake ya kuwa addicted na sex imemfanya sasa hivi kupoteza kila kitu na kuishia kufungwa gerezani. R. Kelly alipata mashtaka mengi kutoka kwa wanawake wengi ambao wanasema Kelly alitumia umaarufu wake kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji wa kingono wakati wakiwa bado hawajafikisha umri wa miaka 18 mpaka 21. Inaelezwa kwamba vitendo hivyo vya kihalifu R. Kelly alivifanya kwa msukumo wake wa kuwa addicted na mambo ya sex. Asante kwa kutazama na ninakuomba uendelee kufuatilia channel hii kwa video zijazo. Kama bado hujasubscribe, tafadhali subscribe na washa kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pale napokuwekea video mpya.